Mimi kwa jina naitwa Lucas Mtemi au kwa jina la biashara naitwa Mzee wa Pamba Nyepesi, kiboko ya watu wanene Dodoma nzima.
Kesho Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anakuja hapa jijini Dodoma kwa ajili ya mapokezi yake kwa mara ya kwanza kama katibu mwenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi. Nini maoni yako juu ya ujio wake hapa jijini Dodoma?
Kwanza tumefurahia sana, tutampokea kwa furaha sana, kwa sababu Makonda ni mtu wa watu. Makonda hana makuu na watu, yani katika watu wote. Makonda kwanza alivyokuwa wamempumzisha katika kazi yake ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Makonda kwa kweli kila mtu alipooza, Dar es Salaam nzima ilipooza. Lakini kwa sasa hivi Makonda ni mtu wa watu na atapokelewa kwa furaha kubwa sana,
Kama mjasiriamali, pengine unahisi ujio wake unaweza kuwa na manufaa gani kwenu kama wafanyabiashara?
kwa sababu tutaweza tukalia hali zetu. Makonda akatusaidia zaidi sisi wafanyabiashara ndogo ndogo ambao tunajishughulisha hapa Dodoma. Tunaweza tukaenda kumlilia tukamwambia Makonda, bwana, tunaomba tuokoe na sisi tufanye biashara ili tuwe wakubwa zaidi. Ataweza akatusaidia zaidi.
Na nini wito wako kwa wakazi wa Dodoma ama wananchi wa Tanzania ambao wako maeneo ya Dodoma pamoja na wale ambao wako nje ya Dodoma? Nini wito wako kuelekea ujio huu wa Paul Makonda kama mkuu katibu wa itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi?
Mimi nachowaambia ndugu zanguni, kesho wote tunyanyuke tukampokee Makonda. Tuwe wote pamoja, tushirikiane ili tumpokee Makonda kwa furaha kubwa sana, ili tusikilize jambo ambalo atakuwa kaja nalo ili kutuleza watu wa Dodoma.
Sana naitwa Mama Mgosi, jina maarufu.
Mama Mgosi, Paul Makonda anakuja kesho hapa jijini Dodoma kama katibu mwenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi.
Mama Mgosi.
Kwa mara ya kwanza kabisa ataingia hapa Dodoma akiwa na cheo hicho. Nini maoni yako kuhusu ujio wake?
Mimi nafurahia tu waje tumpokee kwa furaha, tunampenda. Kwanza alikuwa anaongoza vizuri Dar es Salaam wakati yupo mkuu wa mkoa. Kwa mimi nafsi yangu nampenda aje.
Naitwa Yohana Agostino Matei. Kila mtu na pendekezo lake, wengine watamkubali, wengine hawatamkubali. Ila sisi tuliopo ambao kama mimi namkubali, yuko vizuri. Mimi siwezi kusema simkubali, mimi namkubali vizuri tu. Sisi tutafurahia atakapokuja makao makuu, inawezekana ikawa zaidi ya Dar es Salaam. Sisi Dodoma tuko vizuri. Tena bodaboda tuko wengi CCM. Tunaikubali. Hatuna mbambamba wala nini. Kwa hiyo akija sitampokea, atafika hapo ofisi mkoa hapa, atakuja tutampokea. Sisi ndio wenyewe hapa Makontawa, yani hapa CCM. Kwa hiyo yani hatokwama, yani hatutamwacha nyuma. Kwa hiyo ndo langu ndo hilo.
Mimi naitwa Comrade Ntemo, Mohamed Ntemo. Uteuzi wa Makonda na uona uko sawa sawa, kwa sababu katika usemaji na uenezi wa Chama cha Mapinduzi unatakiwa mtu kama yule ambayo ana msimamo, na Makonda kakulia ndani ya Chama cha Mapinduzi kutoka anasoma chuo kikuu mpaka nakuja kwenye umoja wa vijana, amezaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo ni matarajio yangu kwamba chama kimepata mtu na mama amemteua mtu sahihi. Mbele chama cha CCM mara nyingi hakina matatizo yoyote kwa lolote lile. Unajua CCM hata ikimweka mtu mbovu aina gani kinafanya vizuri, kikimpata mzuri zaidi kinafanya vizuri zaidi. Pale mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwanza alipendekeza mtu sahihi pamoja na halmashauri kuu kumpitisha. Halmashauri kuu ilifanya kazi nzuri tu ya kumpendekeza awe mwenezi wa chama kile, na wote waliokuweko kwenye kikao kile walimpendekeza mtu sahihi kabisa.
Mimi naitwa Waziri Ali Masanga, na kwenda moja kwa moja kwa uteuzi wa Mheshimiwa Makonda alioteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hakukosea, amelenga na inaonekana ni maono sahihi ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu alomletea kumteua kijana huyu. Sehemu yoyote kwenye chama au kwenye serikali lazima kuwe na vijana au viongozi strong wenye msimamo wasioyumbishwa na mtu yoyote na chama chochote. Kwa uteuzi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa Makonda ni uteuzi sahihi, wala hakukosea. Amelenga palipotakiwa, amechagua mtu wa watu na mchapakazi. Sisi Makonda akiingia Dodoma, kwa kweli Dodoma itachemka kama vile bahari ya Hindi. Tumejipanga na tunamsubiri kwa hamu kumpokea.
Kijana mchapakazi, damu changa, damu inachemka. Mama hakukosea, amefanya teuzi sahihi.
Salimu Ali Athumani Kajembe, mkazi wa Dodoma, mzaliwa wa Handeni, mkoa wa Tanga. Rais nadhani Kalamba katika watu waliochagua kawachagua watu madhubuti hasa. Hatujaona ufanisi wake, lakini ni madhubuti hasa, kwa sababu aliuendesha vizuri mkoa wa Dar es Salaam, na akifanya uamuzi aliofanya mkoa wa Dar es Salaam, akifanya kama alivyoteuliwa, itakuwa barabara kabisa, hakukosea kabisa kabisa. Labda awe dhaifu kama si, wakati ule anatawala, lakini kama alivyokuwa anatawala mkoa wa Dar es Salaam, akifanya kama vile, naona atakuwa mtu shupavu. Rais hakukosea. Mama yetu, dada yetu Samia Suluhu Hassan kafanya la maana kabisa, la maana hasa. Tunamuombea adumu na uteuzi anaoteua watu madhubuti kama hawa, watuendeshe nchi yetu barabara kabisa bila migogoro yoyote.
Ameanza kauli yake ya kwanza akiwa Dar es Salaam, amesema anatuma salamu kwa mawaziri legelege.
Naam, sasa
Hii unaionaje?
nzuri sana, nzuri sana, kwa sababu kama waziri Legelege utawalaje? Mtu anaweka kidole kinaingia. Mtu anatakiwa uwe madhubuti, akiweka kidole kama mbao, hakuna kubonyea. Utakuwa utawala madhubuti. Utakuwa utawala tu wewe, mtu akifanya hivi unayumba, ukitawala. Hata kwenye mpira mtu ukicheza mpira lazima uwe na balance. Mtu akikusukuma amekaa kama jiwe huko vile vile. Sasa ni Makonda. Konda kateuliwa mtu madhubuti. Kwa mtole mtu madhubuti.
Sasa kesho tunatarajia kumpokea hapa Dodoma.
Inshallah.
Mmejipangeje kama wazee?
Sitampokea tu. Tutampokea madhubuti, tutampokea na tutamkaribisha Dodoma. Si ndio ziara yake ya kwanza bwana. Tutamkaribisha vizuri. Tuangalie jinsi mwendo wake unavyokwenda. Lakini kama akitawala kama alivyotawala alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, itakuwa Rais Samia Kalamba, Kalamba dume. Inshallah. Tunamuombea kila la kheri, azidi kutuimarisha serikali yetu iwe na watu madhubuti kama Bwana Makonda.
Sana.
Inshallah.
Mimi naitwa ndugu Jawadu Mohamed ambaye ndiye katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, ambaye ndiye msemaji mkuu pia wa chama hapa mkoa wa Dodoma. Ndugu zangu waandishi wa habari, ni kweli siku ya Jumatano tarehe 1 tunatarajia kumpokea katibu wa NEC itikadi na uenezi CCM Taifa, ndugu yetu Comrade Paul Makonda ambaye atafika hapa mkoa wa Dodoma akianzia ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ambapo ni pale makao makuu. Lakini baada ya hapo, baada ya mapokezi ya awali, tutatoka ofisi za makao makuu tutaelekea kwenye viwanja vya wazi vya Nyerere Square majira ya saa 5. Kwa hivyo wananchi wote wa mkoa wa Dodoma, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, washabiki wa Chama cha Mapinduzi, lakini hata wana CCM na viongozi wote ndani ya mkoa wa Dodoma, na wakaribisheni sana kwa ajili ya kumpokea shujaa wetu huyu ambaye kusema kweli amekuwa na historia ya ufanisi ndani ya serikali, lakini ufanisi ndani ya siasa za CCM. Kwa hiyo ujio wake kwanza, sisi kama Dodoma tunautizama kama moja ya chachu kubwa ya kuendelea kuimarisha jitihada kubwa za Chama cha Mapinduzi za kuishika dola, lakini kutengeneza siasa za hamasa ambazo ndizo zinazoendelea zinazoendana na karne ya 21, lakini hata uwezo wake wa kukabiliana na hoja za mihemko ambazo kwa kipindi cha miaka hivi karibuni zimepata umaarufu sana hapa nchini. Kwa hiyo sisi kama CCM mkoa wa Dodoma, lakini kama wana CCM na wananchi, moja ya tunalolitazama katika ujio huu ni hiyo nguvu alionayo, kwamba anakuja kuleta chachu, anakuja kuongeza kasi ya wana CCM, kasi ya kueleza mambo ambayo serikali ya CCM inayafanya kwa wananchi, lakini kukabiliana na hoja zenye ukinzani ambazo kwa wakati fulani zimekuwa zikionekana zikileta utata ndani ya taifa letu, lakini pia kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kwa kweli sisi tumejiandaa kwa kiasi kikubwa. Tumeandaa makundi mbalimbali ya kina mama, tumeandaa makundi mbalimbali ya bodaboda, lakini tumeandaa makundi mbalimbali yanayotokana na wanachama wa CCM ambao wote kwa pamoja unawaona wanayo hamu na hamasa kubwa ya kumpokea, lakini wanayo imani kubwa ambayo wanaiona kwamba ndugu yetu huyu anakwenda kuleta mchango chanya ndani ya chama kama ambavyo maoni mengi yamekuwa yakielezwa katika maeneo mbalimbali nchini.